Karibuni watazamaji wa KTV katika sehemu ya Ongea na KTV, sehemu mpya kwa mara ya kwanza katika channel yetu. Wanyonge mara nyingi wanapodhulumiwa dua zao huwa karama. Huenda ikawa hivyo kwa mzee huyu ambaye kwa siku ya leo amefika katika kamera ya Ongea na KTV kwa jina Abdul Rajab Zahor Kibunzi, mkazi wa Ilala, mtaa wa Lindi, karibu na Machinga Complex. Yeye anasimulia sakata ambalo linamkabili mmoja kati ya matajiri wasio na haya kutaka kumdhulumu nyumba yake. Tena nyumba hiyo inatajwa kuwa ya familia, iko katika mtaa wa Grey Kariakoo, huku akiomba msaada wa viongozi wa nchi akianza na mkuu wa mkoa Paul Makonda, waziri mwenye dhamana pia katika upande wa ardhi William Lukuvi, mwishowe rais wa nchi Dr. John Pombe Magufuli.
Nyumba yangu ilikuwa Aggrey Street. Nilifanya mkataba na bwana mmoja ambaye anaitwa Edward Egnos Mushi. Katika mkataba wake aliandika kabisa kwamba yeye atajenga ghorofa mbili na chini maduka, lakini hakutupa idadi ya maduka yale mangapi. Hatimaye akatupa sisi maduka matatu tu, na katika maduka hayo matatu akatunyang'anya moja, akasema ili moja nazuia kwa sababu ya deni langu. Tukamwita huyu bwana mahakamani kutaka kumuuliza habari hiyo, yeye akafanya ujanja wa kubadili badili, akawaita watoto ofisini kwake, akawadanganya pasipo mimi kujua, ambaye mimi ndio mtu mwenyewe nilobakia halali. Yeye akanipigia mimi simu kuniuliza, bwana we niwape pesa ngapi? Nikamwambia swala hilo nilikataa mahakamani, nikakwambia nyumba yangu siuzi, iko kwenye mkataba. Lakini sasa yeye kajitia ujanja ya kutaka kuidhurumu ile nyumba, akawaita wale bila mimi mwenyewe kujua. Ndio nawaomba sasa wakuu wa serikali wanisaidie, Bwana Makonda, Bwana Lukuvi, waziri wa ardhi naye anisaidie nisidhulumiwe hii nyumba. Bwana Magufuli, sisi tuko hapa tunahangaika wazee na tunataka kupolwa polwa kwa watu ambao wana pesa, kazi yao kudhulumu dhulumu nyumba za watu hapa Dar es Salaam. Sio mimi tu, wengi wako namna hiyo. Sasa tunaomba msaada wako.
Hii ni Ongea na KTV kwa mara ya kwanza. Umemsikia mmoja wa wachezaji wa zamani wa Sunderland ambaye kwa sasa ni Simba, ambaye anataka kudhulumiwa nyumba ya familia maeneo ya Kariakoo. Usikose kufuatilia sehemu hii ya Ongea na KTV leo ikiwa mara ya kwanza, na ili uweze kuwa mshirika pia, ama kama una chochote kinachokusibu tupigie, wasiliana nasi kupitia namba ambayo inatembea katika sehemu ya KTV. Tunamaliza kwa kusema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huenda sehemu hii ikawa faraja kwa mzee huyu. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.